Moshi, kapanda basi mpaka Lusaka, tukaenda kumpa mtu 5.
Pili ndo nani jamani?
Serikali ikawachukulia ndege wakati wa kurudi. Tulipewa kocha wa muda marehemu Joe Bendera, alikuwa naibu waziri wa michezo na mkuu wa mkoa wa Morogoro, ndiye alikuwa kocha wetu. Kwa hiyo hii rekodi hii nimeisema vizuri na kwa utaratibu ili nyinyi wanahabari na Watanzania muone katika mpira lolote linawezekana. Yaani inawezekana kabisa. Kikubwa hapa ni mioyo ya wachezaji wetu kubeba hicho kitu, inawezekana. Sio siri, juzi hatukucheza vizuri. Niliandika na naendelea kusema na yani naisema tu, wala sina haya. Sio Simba ambayo watu wameizoea. Tulikuwa down mentally and physically. Mpaka tumerogwa. Kwa hiyo uchawi upo kwenye mpira. Imekuwaje Simba hii? Kufungwa inawezekana. Lakini unajua unaweza ukafungwa goli 4 bila, lakini ukaona kuna kitu yani imetokea fluke, unafungwa, unacheza. Lakini hata watu wengi wanasifu Simba na possess zaidi kuliko Kaizer Chiefs. Yes, statistics zilimesema hivyo, lakini kama una possess hutengenezi nafasi, ina maana gani? Sisi tushazoea kupossess lakini na kucreate chances. Hatukuwa hivyo. Chochote kinawezekana Jumamosi kama mioyo ya wachezaji wetu itakuwa uwanjani 100%. Nye semeni huko, naona simu nyingi kila wakati natumia message, washabiki wa Simba wanapusha, fanyeni hiki, fanyeni hiki, fanyeni yote tutafanya. Lakini kama wachezaji wetu hawatajitoa kwa, wakijitoa kwa 90% tu hatupati goli 5. Watakiwa 110%. Narudia. Ili tushinde Jumamosi, pamoja na kufanya kila jambo, tuahidi hata $1 billion, tuahidi chochote kile, tufanye kila aina ya jambo. Kama wachezaji wetu hawatajitoa chini ya 100%, hatuwezi kushinda hii mechi. Tunaweza tukashinda 2-1, tuhitaji 2-1. Tunaweza tukashinda 3-0, tuhitaji 3-0. Tunaweza tukashinda 2-0, tunahitaji 5-0. Margin yake yuko tofauti ya goli 5 bila kuangalia aggregate, yani siwe 5-1. Ikiwa iwe labda 5-0 ama 6-1 ama 6-0 na kuendelea kuendelea. Wanaweza wakiamua. Wanaweza, no doubt. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kukubali kwamba tumetolewa katika competition hii. Kwa sababu katika kitu tunachokiamini sasa hivi, yani ukiniambia vitaje vitu vitatu tunavyoviamini sana sasa hivi vilivyopo duniani, Simba Sports Club, kwa maana wachezaji wa Simba lazima watoke katika best top 3 yangu, kwamba uwezo huo wanao, lakini lazima waamue. Hauwezi kuwa na uwezo afu hamjaamua. Wakapigane kwa jasho jingi na damu, wawasikilize walimu wao, maelekezo yao. I'm sure tunakwenda semifinal. Si kwamba tunawadharau Kaizer, si kwamba Kaizer ni timu ya kawaida, ni timu nzuri, lakini hawawezi kuwa bora kuliko Simba ile tunaijua sisi. Dakika 90 zile tukitumia jasho jingi, concentration ikawa 100%, no mistake, I'm sure tunakwenda semi final. Nitazunguka kwenye media ku promote mechi na kuwaomba washabiki waje, na nina hakika watakuja na nina hakika watashangilia, na tunaanzia leo kwenda mazoezini pale kuwapa nguvu wachezaji wetu, kuwapa spirit wachezaji wetu. Na hata nyinyi mna session waandishi ya dakika 15 kuzungumza na coaches kule kwenye Bunju. Yote ni katika kuwa encourage wachezaji wetu waone hii jamii ya Watanzania hii inawategemea wao. Na look, tunakwenda kutengeneza records kubwa. Kushinda hii peke yake 5-0 kwenye stage hii pia ni rekodi nyingine. Wataandikwa kwa wino wa dhahabu. Leo ni zaidi ya miaka 42 Tunawasimulia hapa kina Mohamed Kajole Machela na kina Abdallah Mwinyi Mkuu na kina George Kulagwa na kina Athmani Mambo Sasa. 42 years nimekaa hapa kwenye press na wataja mashujaa walichokifanya kule Independence Stadium Zambia. Why baada ya miaka 40 hawa kina Chama kina Boko kisiwe kizazi hiki, msemaji mwingine wa Simba akawa sehemu kama hii anawahadithi kwa watakachokifanya Jumamosi. Maisha ya mpira, maisha ya mpira, maisha ya binadamu ni historia, legacy ulioacha. Mchezaji ukumbuku kwa kuwafunga sijui hizi timu za kawaida za ligi, nisitaje kwa majina, goli 2 goli 3, unakumbukwa katika mechi kubwa kama hizi. Yaani aishi lazima ataandikwa historia yake kama atamaliza pale kwa clean sheet, alafu watu wamefunga goli 5 kule au zaidi. They can if they want. Kama wataki, kama wapambane, hatuwezi. Tutaishia 3-1, basi tutaishia tumejitahidi sana. Hatutaki kujitahidi, tunataka tufuzu. Watanzania wana Simba wanataka kufuzu, hawataki neno la kujitahidi lisiwe. Tusiliandae ile neno. Mechi imeisha 2-2, umejitahidi kwa hatutaki kujitahidi. Simba sio timu ya kujitahidi. Simba ni timu ya kwenda kufuzu, lazima tufikie target. Support ya washabiki ni kubwa sana mitandaoni. Ukisoma mitandao ya kijamii, kila mwana Simba ana hope kwa sababu wanaiamini timu yao, wanajua performance yao. Tuliwafunga Platinums 4-0, kwa nini tushindwe kuwafunga Kaizer Chiefs? Tuliwafunga Vita 4, kwa nini tushindwe kuwafunga Kaizer Chiefs? Utopolo pamoja na kushangilia kwao tushapiga 4 hapa, kwa nini tushindwe kuwafunga Kaizer Chiefs? Wameshangilia kweli rafiki zangu, na kuhangaika na yao unashangilia na wewe mwenzio anasoma university, wewe unahangaika darasa 7 hujafaulu mtihani, unalalamika kweli, unashangilia. Akili za kindezi hizi sijawahi kuona duniani kwamba unafurahia alofeli darasa 7, alofeli university, wewe form 4 umepata 0, tena mpaka Kiswahili umepata 0. Sheikh, hawa watu wetu ndio tuwazoee, ndio mashaki tulionayo nchi yetu. Sasa mimi niwaombe washabiki wetu kupitia nyinyi wanahabari, tumejiandaa kama uongozi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo Jumamosi, lakini mwisho wa siku maandalizi yetu yatadepend na miguu na vichwa vya kina Onyango pamoja na wao. Bila shaka yoyote watapokea maelekezo ya mwalimu wao, tutakwenda kushinda hii mechi. Chiko, hebu niweke hiyo kitu.
Wimbo.
Bahati mbaya sina mic. Ni hivi, ama zao ama zao, ama zetu ama zao, ama zao ama zetu, ama zetu ama zao. Yes, ndio tunakwenda na hiyo mechi. Crazy GK anakuambia ama zetu ama zao. Do or die season 2 ndio slogan yetu. Ama zetu ama zao, ama zao ama zetu. Do or die season 2 ni kufa au kupona. Lakini ama zetu ama zao pale hawatoki. Mioyo yetu, mimi sijawahi kulala kambini, labda ndio nimesafiri katika maisha yangu yote. Yaani sijawahi kulala kambini, sijui nikienda hii naenda kulala siku zote hizi. Na mke wangu nishaambia. Nalala nao naamka nao, sijawahi kulala kambini. Nimwambia manager nitafutieni chumba. Lazima tuwapush wachezaji. Hatuwezi kuvaa, Simba ni kubwa sana. Naona kuna baadhi ya maandiko kwenye magazeti sijui hajalizimia, sijui kama kweli sijui. Lakini tujue kwamba hii hatuwezi kupoteza uhai wa mtu. Hatuwezi, yani unajua wamefanya research magazeti makubwa, majarida makubwa, Simba iliwekwa katika nafasi ya pili kama si ya tatu, timu ambayo inapewa nafasi ya kuchukua ubingwa Afrika this season. Anafungwa na Kaizer. Okay, tushasahau. Forget about it. Lakini lazima tuonyeshe how Simba is big. Hii return leg lazima tukapambane. Ama zetu ama zao haiwezi kuwa ama zetu ama zao alafu 2-1. Ama zetu ama zao ni kisasi cha damu.
Simba ikikuattack 10 minutes kwanza za kwanza, ikifanya pressing Simba wale Chama, Miquissone, sijui Morrison, Bwalya, dakika 10 lazima wapate goli. Lazima, hakuna timu ya Afrika inayoweza kuiprotect Simba inapo attack 10 minutes seriously. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo wakiamua wanaweza 10 minutes ushapata goli moja wala ushafunguka. Mechi ishaisha. Tuombe Mungu. Na mwisho wa siku lazima umtegemee Mungu. Tumepata nafasi 10,000 so far kama tulizopata mechi ya mwisho. Lakini TFF kwa kushirikiana na uongozi wa Simba wameomba CAF watuongezee nafasi. Inawezekana tukapewa 20,000 ama 30,000, ita depend. Tutategemea majibu yatatoka siku kati ya kesho na leo na kesho kutwa. Lakini tumeomba ongezeko la nafasi kwa sababu watu dunia ishaanza kufunguka. Yes, corona ipo na watu wanapambana na tunatakiwa na serikali yetu ilinde. Lakini umeona baadhi ya mechi hata huko Europe zimeanza kufunguka, hata baadhi ya nchi Afrika zinapewa nafasi. Sisi tumeomba nafasi za ziada kutoka nafasi 10,000 tulizonazo sasa, na inshallah na bila shaka CAF watatukubalia ombi letu. Inshallah tunategemea hivyo, sababu sisi support kubwa tunategemea kutoka kwa washabiki, na washabiki watakao kuja pale tungeomba sana wavae jezi nyekundu na nyeupe. Najua baadhi ya watu washaanza kutafuta tafuta jezi za wapinzani wetu, hatuwezi kuwazuia waje uwanjani, lakini nawahusia wataondoka kwa fedheha kubwa. Simba hii siweke, yani yoyote anayekuja pale kutuzomea lazima ajiandae kisaikolojia, baada ya dakika 90 ataondoka na fedheha kubwa, kama ambavyo mechi zote za Champions League walivyoondoka kwa fedheha kubwa. Wajiandae. Simba hii usiweke guarantee, hii sio timu ya mchezo mchezo. Kwa wakati mnajiandaa kununua hizo jezi, hatuwazuii, hiari ni yao, waacheni wafanye vibweka. Ndipo walipo hivi sasa. Sisi tunacheza mashindano, wao kazi yao kuhangaika na wapinzani wetu. Waacheni wafanye. Na mwakani tutawachukua kwa sababu tutashinda ubingwa tena. Kwa lazima tuwabebe na watu wengine, na wao tutawabeba, tutaweka katika ile kapu, tutakwenda nao. Wajiandae wakati huu, wanapojiandaa kuvaa jezi hizo, wakija nazo mpirani hatazuiwa mtu. Simba ni wastaarabu. Wao wasingekubali, na wote mnajua ambacho wangekifanya. Hata nyinyi baadhi ya waandishi wenye vielement vya Yanga Yanga mnajua wenzenu wangefanyaje. Mshabiki wa Simba ile na jezi ya mngejua, lakini sisi sasa hatapigwa mtu. Na washabiki wa Simba msiwabughudhi, waacheni, hiari ni yao, lakini wataondoka kwa fedha. Sisi tunachoomba hizo nafasi zitakazopatikana mpaka sasa hivi 10,000, jezi nyekundu na nyeupe zitawale pale. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa RC mtarajiwa, anatarajiwa kuapishwa nadhani leo sijui ama kesho, wa mkoa wa Dar es Salaam, kaka yetu mwana Simba mwenzetu, ndugu yetu Amos Gabriel Makalla, ndiye tunamkaribisha. Mwenye mkoa wake wa Dar es Salaam lazima akaribishwe kwenye matukio makubwa, mechi kubwa, jiji la Makalla. Anakuja mtu ambaye sisi tuliofanya naye kazi, nimefanya naye kazi CCM, na amekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu. Kusema ukweli, Dar es Salaam imepata mkuu wa mkoa. Si kwamba wengine hawakufanya vizuri, wote. Kaka yetu aliondoka Abubakar alikuwa maskini ya Mungu, very humble guy, anachapa kazi kimya kimya, na wengine waliokuwepo nyuma wote wamefanya mazuri, lakini huyu kwa sasa Dar es Salaam ilihitaji mkuu wa mkoa wa aina hii. Tunamshukuru Mama Samia kutuletea kaka yetu Amos Makalla. Analijua jiji hili vizuri vizuri, ni mtoto wa mjini. Ndio Dar es Salaam unakoipatia na wewe mtoto wa mjini. Kulia anapita, kushoto anapita, anajua kila kitu. Anawajua nyie wote hapa. Na mipango yenu wote ipo. Kwa hiyo tunakukaribisha kaka yetu Makalla uwe mgeni rasmi. Inshallah tushamwandikia na amesha confirm, na tutarajia ataapishwa kwa salama na wakuu wa mikoa wengine. Tunawatakia kila la heri. Inshallah mzee Makalla, kakaangu Makalla, tukutane Jumamosi. Utuongozee maelfu ya wanasimba na Watanzania kuhanikiza 5-0 kwenda juu. Viingilio 40,000 VIPA, 25,000 VIP B na C, 5,000 mzunguko.
Tiketi zinaanza kuuzwa lini, Sheikh?
Leo online
Leo online ziko tayari na kupitia account zetu tutaanza kutangaza vituo vitakavyouzwa tickets. Tutakuwa na tickets za Platinums ambazo Chiku aelezee Platinums utaratibu wake
ya safari hii Platinum itauzwa 150,000. Kutakuwa kuna escort kutokea hapa Serena Hotel mpaka uwanja wa Taifa, na kutakuwa kuna t-shirt maalum kwa ajili ya robo finali. Kwa hiyo wale wapenzi wa Simba wanaokata tiketi za Platinum wajue kabisa kutakuwa kuna t-shirt maalum nyekundu kwa ajili ya na zenye slogan yetu, na vile vile itakuwa imeandikwa quarter final Simba vs Kaizer Chiefs.
na zenye slogan yetu.
Na vile vile kutakuwa kuna kifurushi kwa ajili ya Platinum pamoja na viburudisho mbalimbali
Haya, Platinums 150,000 unapata t-shirt ya Champions League maalum Simba versus Kaizer Chiefs yenye slogan yetu, ama zetu ama zao, au ama zao ama zetu, ama zetu ama zao, taandikwa pale vizuri kabisa kutupa ile spirit.
kama zetu.
Na wana Simba, tengenezeni banners, tengenezeni banners. Na tunajua jamaa mpaka sasa hivi hawajasema wanafika lini, lakini unajua Simba ina masikio mapana. Huwezi kuja Tanzania tusijue. Sisi tushajua wanakuja lini, watafikia wapi, kila kitu. Sisi tunajua. Yaani wewe huwezi. Hawajaandika email mpaka sasa, lakini sisi tushajua watakula wapi, wanafikia wapi, wanakuja wangapi. Sisi tunajua. Huwezi kuwa unacheza quarter finals ya Champions League usijue mpinzani wako anakujaje. Na tunajua kuna watu wameandaa nini wapinzani wetu kwa ajili ya kuwapokea na maandalizi, tushajua. Tuambie wanachokifanya wao, sisi tunakijua mara 10. Na tunamjua nani wanamtumia katika viongozi wao kufanya mambo hayo. Hawatutishi. Sababu wao wenyewe hawatuwezi, wataweza kumsaidia mwingine. Wao wenyewe hawatuwezi. Wameanza kuongoza ligi miezi milioni. Baadaye wako wapi, sisi tuko wapi? Sasa kama nyinyi sisi hatuwezi, mnaweza kumsaidia mwingine. Nao wanakubali kusaidiwa na wao wanakuwa akili zote moja. Kwa sababu mngeuliza kwa nini mnakuwaje? Nani anaongoza ligi? Wow, sasa nyinyi mnatusaidiaje? Kama wao muwezi, unawezaje kumsaidia mpinzani wako? Guys, kipekee nitumie fursa hii kuwaomba wanahabari mtu support. Baada ikitokea Simba imefungwa, juzi nilikuwa nawatania baadhi ya watu, rafiki zangu wanahabari kule South, nikawaambia hii kuja huku kwenye mechi kubwa kama hii inawapa exposure, mnajua vitu vingi. Sasa utakuta mwanahabari huyo huyo baadaye anaisema vibaya Simba, anaiombea mabaya. Sasa akiombea mabaya wewe utapata story. Si tuombee mazuri. Nani hapa baada hapa si mtaandika story tukifuzu nusu finali? Si bado wengine mtakuja kwenye mechi za away, wengine mtaandika makala. Unapataje kama Simba ishatolewa? Kwa hiyo unaendelea makala zako tu za hapa Kalaingango, sio? Kwa hiyo mtuombee wanahabari na nyinyi, hata kama ukiwa ushabiki Simba lakini unaombea mafanikio ya Simba kwa sababu kwako ni story kubwa. Simba kushinda kesho kutwa dunia nzima italipuka. Yaani tukiwafunga wale tano, Simba kufungwa ni story ambayo itakuwa inashabikiwa na wale wale Ndezi FC. Lakini dunia italipuka, nchi itapata heshima. Rais Samia atapiga simu na kuhakikisheni. Watu kuwafunga tano watapiga rais. Hongereni wanangu, lazima. Waziri mkuu atasema, bunge litalipuka. Haoni faida. Lakini utalii unakuwa indirectly kwa sababu tutakwenda tumeweka rekodi kuwafunga wale tano rekodi. Swahili mwingine anaandika anaombea kabisa Simba ifungwe. Faida yake kubwa kisa Metropolo Egles. Jamani, kama kuna swali lolote au Chiko nimeacha kitu? Kama kuna swali lolote ruhusa kuelekea mechi hii au lolote lile la Simba, asi ruhusa. So far hatuna majeruhi. Tuna majeruhi. Ingawa hili mimi masuala ya kiufundi napenda niwaachie watu wa technical. Huwezi kuwazungumzia wao tutacheza formation hii. Na mimi sio afisa habari wa kuja hapo tutacheza 442. Sio kazi yangu. Wale nitawaachia kocha Ijumaa. Maafisa habari wengine watakwambia tutashambulia kupitia kulia. Wapi wewe unajua kulia gani? Unajua ndugu yangu umetoka Manyeza huko. Swali.